Zamani. Zaka za kazi anakuambia kwamba Ibenge ni kocha ambaye hatujai kuona kocha mwenye profile kubwa kama yule. Kwa maana hiyo ameshajihakikishia ubingwa. Naomba nitume ujumbe huu kwa Zaka za Kazi.
Isave hiyo clip Omar.
Naomba nitume ujumbe huu kwa Zaka za Kazi. Mimi Sosi Yanga kupitia tawi la Mbagala Maturubai, awachukua kina Ibenge 7 awaweke kwenye ile klabu. Ubingwa tutachukua back to back mara 10 Yanga.
Wakina Ibenge 7.
Achukue kina Ibenge 7 awaweke pale kwenye klabu. Sawa? Sisi Yanga tutachukua ubingwa back to back mara 10. Na yule Ibenge sidhani kama hata Christmas moja itamkuta. Sijui kwa sababu gani. Mpango ambao tumepanga sasa hivi tunataka tupiganie ubingwa. Sawa? Kwanza tunaanza kumkanda mtani. Alafu yule sio mtani sasa hivi. Yule ni naweza kumuita sijui nimuite shemeji. Muda wote yule namshika mkono. Muda wote naotaka mimi. Naenda ghetto namshika mkono, naondoka naye, nafanyaje? Si umeelewa? Yaani yule kwenye utani hayupo, kwenye mpinzani hayupo, kwenye dabi hayupo. Yule ni kama shemeji, naenda namshika mkono, naongozana naye nakotaka, naendelea naye ninavyotaka. Si umeelewa? Naanza naye yeye kumkanda. Tena natamani mechi ya kwanza nisipangwe na huyo. Nipango na huyu Ibenge huyu. Si kuna ngao ya jamii hapa? Naomba sana bodi ya ligi, nawaomba sana mimi Sosi Yanga. Mechi ya kwanza iwe ni mechi kati ya Yanga na Azam. Yanga na Ibenge. Nimwambie Zaka za Kazi kwamba hapa nchini Yanga ndo timu pekee iliwahi kumiliki kocha mwenye profile kubwa, na kukumbusha Hans van der Pluijm ni kocha ambaye mwenye profile kubwa ambaye hajawahi kutokea hapa nchini. Sasa Zaka anapotaka kutudanganya kwamba Ibenge ndo mwenye profile kubwa hapa nchini ni uongo.
Okay, maliza kwa kuhitimisha, naona muda
Naomba niseme tu kwamba ni wakaribishe kwanza wanachama wote. Niwakaribishe sana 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 katika tawi letu la Mbagala Maturubai. Hili tawi kama unavyoliona halijazinduliwa.
sio rasmi.
Sio rasmi. Yaani bado, yani naposema sio rasmi, ni rasmi.
Ila bado kuzinduliwa.
Bado halijazinduliwa. Kwa sababu gani? Hatujakamilisha ujenzi. Ila siku sio nyingi, nadhani ndani ya miezi miwili hii kutafanyika uzinduzi wa babu kubwa kwa ajili ya hili tawi. Miongoni mwa vitu ambavyo vilinipeleka makao makuu jana, ikiwemo na kuomba utaratibu kwa ajili ya uzinduzi wa nini? Wa tawi. Kwa ni waombe sana wanayanga wote Mbagala. Yule ambaye anasema kwamba mimi ni mwanayanga kindakindaki, kwanza achangie tofali la shilingi 24,000. Si umeelewa? Tofali, nadhani tunaposema tofali tunamaanisha lipia ada yako.
Capture hiyo picha.
Sawa? Lipia ada yako, hakikisha unakuwa na kadi kama hii. Mwanachama yeyote yule, nasema mwanachama yeyote, ili uweze kutambulika mwanachama duniani wa klabu husika ni lazima uwe na kadi. Sio unajiita wewe ni mwanachama wa Kolo hauna hata kadi ya clinic. Hili ndio tofali la shilingi 24,000. Leo hii tunajisifia, si ndio? Tuna wachezaji wazuri wanakuja, si ndio? Bila hii hapa bado hujapata wachezaji wazuri hao kina Conte. Kwani ni Conte tu? Kwani usikii kama Dumbia yuko ndani? Hujasikia?
Wengi tu.
Yule mshambuliaji hujui?
Celestine Ecua.
Tatizo wao wanamsema Conte tu kwa sababu walitamani kumchukua wakashindwa, ila wapo wanakuja vyuma vingi. Kwa ni waalike sana wanachama wote wapenzi wa Young African, kwa kweli walipe ada zao. Huu ndio msimu wa kulipa nini? Ada zao.
Sawa, shukrani sana mtazamaji wa Mbagala Online TV, unaweza kuweka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapopandisha matukio. Na hapa ni tawi la Mbagala Maturubai la wana.